Hii tumebakisha mechi mbili kuwa mabingwa, lakini mechi ya leo tumeshinda bado mbili. Mechi ya Jumapili ndio mechi ambayo itaenda kuweka alama katika nchi hii. Ule mjadala wenu wa kitotototo ule wa kumfanisha Aziz Ki na vitu vya ovyo ovyo kama kina Chama, ule mjadala wenu wa kitotototo wa kumfananisha Fiston Kalala Mayele Sniper na vichezaji vidogo vidogo, tunaenda kuvunja rasmi. Kwa leo tumefanya, tumepasa. Jumapili tunaomba tutampiga tano kama kaida yake. Hizi 5, 9, 10 tushakumpiga Simba mara nyingi sana. Lakini Jumapili tunaenda kumtia zake tano. Hii ashike adabu. Leo Kagera muona hapa wamekuja wamevunja nazi tano, wamepigwa tano. Wao sasa wakiamua wachome uwanja, warudi kinyume nyume, wafanye wanavyofanya. Lakini siku ya Jumapili ndio mwisho wa kufunga mdomo. Na nyinyi wachambuzi ndio mtakuja kusema kati ya nchi, kati ya Yanga na Simba, nani mwanaume katika nchi hii? Tumempiga Ngao Jamii hamjalizika. Tumempiga katika FA hamjalizika. Tumerudia Ngao Jamii hamjalizika. Tunaongoza ligi kuu hamjalizika. Tuko na Bita Batista hamjalizika. Tunaongoza kupiga pasi nchi hamjalizika. Tunaongoza kuongoza mashindano ya kimataifa hamjalizika. Mtapolizika siku ya Jumapili tukimpiga zake 5, 10 kama kaida yetu. Na sisi tunawaambia wana Yanga, yani ni lazima siku ya Jumapili wote kwa umoja wetu twende kwa Mkapa pale, kwa sababu ndio mechi ambayo tukishampiga yeye pale inabakisha mechi moja kuwa mabingwa nchi. Sasa hiyo mechi ni muhimu kuliko chochote kwa mwana Yanga yoyote, sehemu yoyote. Na kuomba njoo pale. Rafiki zangu atakuwepo Mr. Lamu atakuja pale, Pochi nyinyi atakuwepo, Lesson Kiwewe, DJ Kuda wanatoka Marekani, Omari anatoka Marekani atakuwepo pale. Wewe ni nani Mtanzania ambao uko Dar es Salaam utashindwa kuja? Kwa tafsiri yake nasema hivi, mwana Yanga yoyote, kama Yanga kweli, kama changamoto ya tiketi, niambie mwalimu changamoto ya tiketi, lakini nataka nione pale unashangilia pale, kivumbi na jasho kudadadake. Ndio siku ya Jumapili.
Mwalimu Yanga mzee wa kuchetua ni kama amerejea na kuna dabi tarehe 16 Bernard Morrison.
Ndio mechi ambazo anazipenda maishani mwake. Yaani Morrison, Manula. Kwanza nyinyi mnafahamu kama Manula amejivunja makusudi. Baada ya mechi ya juzi amejivunja, mechi ya jana hajacheza, si ndivyo? Baada ya kuona goli la Aziz Ki na kuona goli la Bernard Morrison wakili msomi na kukishia Manula siku ya Jumapili hawezi kuingiza timu, kwa sababu Manula akiona dabi anakimbia. Alikimbia Ngao Jamii, alikimbia FA na hata ligi kuu atakimbia. Kwa maana yake Morrison amefanya dhambi kubwa kabisa, kwa sababu siku anamtaka Manula. Kwa sababu siku watu wasema Manula ni zaidi ya Diarra. Kwa anamtaka siku ya Jumapili. Sasa kama Manula amejivunja siku ya Jumapili hatacheza. Kwa maana yake magoli yale ya leo yale ya kina Bernard Morrison, ya kina Aziz Ki hatutayaona. Kwa nyie waandishi mtafute Manula kokote kuanzia kesho, mkaripote mazoezi ya Simba kama Manula yupo au hayupo. Hii wana Simba na makolo wengine wajue kama kipao anaogopa dabi au ogopi nini da, kwa sababu jana hajakuwepo na leo nasikia mazoezini hajakuwepo na kesho nyewe mkaripoti. Kwa sisi tunamtaka Manula. Manula akimwona Morrison ndo habari yake, akimwona Aziz Ki ndo habari yake. Blaza, leo tumepiga pira kubwa mno. Kila mwana Yanga amefurahi, ameenjoy. Sio kushinda magoli, tumeshinda magoli na tumepiga pira mkubwa mno.
Mamadou Doumbia beki wa Chani ameingia saba.
Yule nikwambia hivi, yule anaitwa Mamadou Doumbia anachomekea mzee kama shughuli. Nilisema kitu kimoja. Yule kama ameweza kumkaba Messi, Ronaldo, sembuse vya kina Zizi Diego hawa, si ndio? Si ndio? Kamkaba Messi, yule sio mchezaji mdogo wewe. Zei, yule mchezaji mkubwa. National team ya Mali, captain. Chani amecheza Chani. Kameruni ilivyoenda kucheza friendly match kule Qatar. Walicheza na Argentina. Akamkaba Messi, ashamkaba Ronaldo. Sembuse hawa kina Azizi nani wakina Diego hawa wakina Misiki, wakina Hamisi Aziz Ki. Umeelewa? Tumesema yule beki ndo anasadifu. Kitu kingine kwa sababu nyinyi mnashindwa kufahamu. Yule kwa sababu sasa hivi sisi tunamwandaa, tunamfua kwa ajili ya mwakani. Yaani Mamadou Doumbia sio kwa msimu huu. Kwa sababu tuna uhakika Dickson Job ataenda Manchester United au Man City, si ndio? Akiondoka replacement yake ni lazima awe Mamadou Doumbia, si ndio? Ndio maana kocha anatengeneza taratibu taratibu. Yule ndio beki ambaye tumemwona. Wewe hujamuona kuna mtu anaitwa Kibwana Shomari, kaudi namba 3 shavu la kushoto. Kapiga mpira mkubwa mno. Ndio yule sasa ndio yule mimi ambaye nyinyi mnafananisha tena Shabalala. Shabalala tu kaka, Shabalala kila sababu anavyomwangalia Kibwana, jinsi ya kukaba, jinsi ya kupresi, jinsi ya kupiga cross. Kule ndio anaitwa Kibwana Shomari, kiboko wa mabisho. Sasa tusimalize maneno ndugu zetu wa Tanzania, si hivyo? Tumebakisha akiba. Siku ya Jumapili isike. Mheshimiwa, siku ya Jumapili kaka nampiga hizi 5. Andaa tumbo, andaa koo. Yaani tukishapiga goli 5, tunaenda pale nje, tunamwagilia moyo, tunakula. Alafu tafuta gesi yoyote mzee baba na kulipia mimi.
Niki.